Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Askari 7 wa jeshi la polisi kituo cha Ileje mkoani Songwe wamefukuzwa kazi na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Janet Magomi kutokana na kukiuka sheria na kanuni za jeshi la polisi, ambapo inadaiwa kuwa Septemba 15 mwaka huu askari hao waliingia nchi jirani ya Malawi wakiwa na silaha bila kibali cha kamanda wa jeshi la polisi. Kitendo hicho kilizua taharuki kwa wananchi wa Malawi na kupelekea askari mmoja kujeruhiwa na gari la polisi kuharibiwa vibaya. Askari hao waliingia nchini Malawi wakiwa na silaha aina ya CMG 2 zenye risasi 30 kwa kila mmoja, na imedaiwa kuwa walikuwa wakifuatilia magendo. Kamanda Janet amewataja waliofukuzwa kazi kuwa ni Sergeant Ramadhani, PC Edward, PC Safari, PC Jumanne, PC Joseph, PC Hussein na WP Anastasia.
Ndugu waandishi wa habari, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira kati ya saa 10 kamili mpaka majira ya saa 12 dakika 45, askari wetu 7 wa kituo cha polisi Ileje kwa muda huo ambao majina yao ni Sergeant Ramadhani, PC Edward, PC Safari, PC Jumanne, PC Joseph, PC Huseni na WP PC Anastasia, kwa pamoja wakiwa na gari la polisi na silaha mbili za SMG zikiwa na risasi 60, 30 30 kila moja, bila kutoa taarifa kokote, waliingia nchi jirani ya Malawi bila kibali cha Afande Inspector General wa polisi wala bila mamlaka zozote ambazo zinawaruhusu kuingia nchini humo. Kwa hiyo tumewashtaki kwa kosa hilo na linahusu askari wote. Lakini askari hao pia waliweza kuingia nchi ya jirani ya Malawi kwa ajili ya kufukuzia magendo na vitendo vingine katika wilaya ya Chitipa. Shtaka hili pia linawakabili askari wote 7. Lakini kiongozi wa askari hawa Detective Sergeant Ramadhani, yeye hakuongoza vizuri askari wale kiasi kwamba akasababisha waweze kuingia katika nchi hiyo ya Malawi na kusababisha kuzuiliwa kwa askari wanne kule nchi ya Malawi pamoja na silaha mbili aina ya SMG, na kutokana na kutowasimamia vizuri askari hao alisababisha askari mmoja kujeruhiwa, lakini pia gari la polisi PT liliweza kuharibiwa vibaya na wananchi ambao walikuwa na hasira kali kule Malawi. Lakini askari huyu pia ambaye alikuwa ni kiongozi aliweza kusababisha kuwatelekeza askari wanne baada ya yeye kuweza kuchoropoka kutoka kule Chitipa. Askari wanne walibaki kule na waliweza kushikiliwa zikiwemo na silaha mbili pamoja na gari. Lakini kuna askari ambaye ni dereva, yeye aliendesha lile gari bila kufuata miongozo yoyote. Huyu anaitwa PC Jumanne. Aliendesha lile gari kuelekea kule Chitipa na ndiye akasababisha gari lile kuweza kuharibiwa na wananchi ambao walikuwa na hasira kali. Lakini yuko askari anaitwa PC Joseph. Yeye aliweza kutoroka kutoka kule Chitipa na akaweza kutelekeza silaha moja na SMG yenye risasi 30 na yeye akaweza kurudi huku mji wa Ileje. Baada ya tukio hilo, kwanza jeshi la polisi mkoa wa Songwe tulifanya mkutano wa ujirani mwema tukiwa na kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kuhakikisha kuwa kwanza askari wale, silaha zile na lile gari vinarudi Tanzania. Kwa hiyo wenzetu tulielewana nao vizuri kwa sababu sisi na Malawi tunaishi vizuri. Baada ya hapo hatua za kinidhamu tumechukua ikiwa ni pamoja na kuwashtaki askari wote 7 kijeshi kwa kufata kanuni zetu, misingi yetu tunaoongozwa sisi jeshi la polisi, yani Police General Order. Sababu ambayo mimi kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza kazi askari wote 7 kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni, kwa sababu makosa walioyafanya kwanza yanalidhalilisha jeshi la polisi, yanaifedhehesha nchi. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza kazi. Askari hawa walipaswa wamwambie mkuu wao wa polisi wa wilaya ni OCD, lakini OCD ni taarifu mimi kwa sababu huwa pia tunafanya joint operations. Kwa hiyo wenzetu kule wanakuwa wanafahamu na sisi tunafahamu, tunatoa kibali na tunaweza kuingia nchi jirani. Ni tukio la kwanza kwa mwaka huu ambalo limetokea, na ndio maana tumeweza kutoa adhabu hii kali ili askari wengine waweze kujifunza na ili iwe fundisho kwao.
Wito wangu kuwa wananchi wote wa pande zote mbili, awe Malawi awe Mtanzania, kwanza tuishi kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Kitendo kilichofanyika cha kuharibu gari la polisi nacho sio kitendo chema, kwa sababu gari la polisi limeharibiwa kabisa. Ina maana wananchi wale nao pia hawakuwa na busara, walijichukulia sheria mkononi, pamoja na kuwa hawa walikuwa wametenda yale makosa. Kwa hiyo nchi zote mbili, ili tuweze kudumisha huu ujamaa tuliokuwa nao, ujirani mwema tuliokuwa nao, tufuate taratibu, sheria na kanuni. Na kwenye swala la magendo basi tuzingatie sheria, tusipitishe magendo. Na sisi kwetu huku askari tunapotaka kwenda kufanya kazi, askari wadogo na waasa watoe taarifa, tupange mipango kazi ya upande wa kwetu na upande ule mwingine. Halafu tukishapanga mipango kazi, twende tukafanye kazi ambayo ni halali kwa ajili ya kujenga nchi zote mbili, kwa maana kwa ajili ya kujenga nchi ya Malawi na nchi ya Tanzania.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe na hii ni Kayuni TV. Nikusihi uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.